Nilipata barua kutoka ofisi ya spika kwamba Jumatatu kesho ninaitwa kwenye kamati ya maadili na uongozi wa bunge kwa ajili ya mambo haya. Nimekwambia hivyo kwa sababu tayari walioniletea barua wamesambaza na kwenye mtandao. Kwa hiyo sitaki niache kukwambia wewe. Na yule aliyesambaza kwenye mtandao asiniambie kwa nini umezungumza na wewe kwa nini umesambaza. Kwa hiyo kesho nitakwenda pale. Wategemee ukweli. Wategemee ukweli. Mojawapo ya imani ya Chama cha Mapinduzi, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli na nitaongezea mengine ambayo sijayasema. Nitasema yale mliyosikia ni kweli na kuna mambo mengine ambayo hamjasikia na wajazia. Kwa sababu ndiyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa hivyo. Na ndiyo maisha anatakiwa kuwa hivyo. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Unanisikia eh? Sikia eh? Lazima tusimamie nchi na watoto wa watoto wetu. Ndio maana nikasema tunamsupport Mheshimiwa Rais. Narudia tena. Narudia maneno haya mara nyingi kwa sababu wale wanaopindisha habari kwamba Gwajima anampinga rais wapi? Na mimi nikasema ningekuwa mimi waziri wa afya ningesema hivi, Gwajima, si unadai kwamba chanjo sio salama, tufanye mdahalo. Wewe Gwajima unayedai chanjo sio salama, njoo utuelezee si salama kiasi gani, na sisi tunaodai chanjo ni salama tukuelezee ni salama kiasi gani, na uwe mdahalo wa wazi wa Tanzania wote waone. Si tufanye hivyo. Kwanza mimi nitaanza na chagua siku, iwe Alhamisi hii, iwe Jumanne hii, chagua siku kwamba okay, askofu yeye kwa mjibu anasema si salama na sisi tunasema ni salama, basi tukutane wote kwa pamoja kwa mdahalo wa wazi, yeye na kundi lake, mimi nitakuja na kundi langu linalosema si salama, na wewe utakuja na kundi lako linalosema ni salama. Tunajadili wote ili Watanzania sasa waone. Mimi nitakuletea kwanza aliyekuwa mkurugenzi wa Pfizer. Yule aliyekuwa mkurugenzi wa chanjo inaitwa Pfizer, namjua. Aliyetengeneza, aliyevumbua mRNA vaccine, aliyevumbua mwenyewe alisema isitumike. Aliyevumbua mwenyewe yupo. Hata kama hutaki kuona tunafanya kwenye Zoom. Tunafanya kwenye Zoom, nitakuletea XX sio wa Pfizer, nitakuletea wengi tu zaidi ya 10 duniani. Alafu tukae na wewe, ukae na wataalamu wako pale tujadili kama nchi. Alafu tuseme kwamba tumeelewa. Wewe unasema tu ahojiwe. Hey. Mzee Gwajima, mkwe wako huyu. Kwa hiyo mimi nashauri tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Mheshimiwa Rais kwenye fogi, sikilize, kwenye fogi hivi watu wanabishana, wanafanya hivi, hawezi kufanya kazi. Kila mamlaka inayokuja imetoka kwa Mungu. Utawala wa Mheshimiwa Rais umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wale wanaomsaidia hawa mawaziri ndio wanasumbua. Hawa wawili hawa, wanadamu wawili hawa wanasumbua kwa sababu mmetufundisha kujifukiza, tumejifukiza. Mmetufundisha kupiga nyungu, tumepiga nyungu. Mmetufundisha hii chanjo ni mbaya, usichanjwe. Tena waziri wa afya anasema kabisa kwamba bwana, corona ipokuja mimi mwenyewe nilipata, nikatumia miti na nini na nini nikapona. Anasema mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe kama unasema ulitumia miti ukapona, si tutumie miti uliyotumia ukapona? Unaelewa eh? Na ndio maana mimi nikasema ili mambo yaende sawa, Mheshimiwa Rais, na kuomba watoe hawa watu wawili hapo. Kiungwana, mimi nawaomba wajiuzuru.
Miaka 80 zitimie. Hazitatimia kwa muujiza, zinatimia kwa kufanya maandalizi. Kwa dhamana ya nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara.
Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakapitie sheria zao, wamuite awaeleze.
Anaelekeza majeshi yote. Yaani jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, akamatwe GWAJIMA.
Sasa hakuna chanjo yoyote duniani iliyowahi kupewa watu haijafanyiwa majaribio chini ya miaka 10. Hii chanjo imekuja ghafla, lakini chanjo zote zimekuwa mdudu wa ugonjwa husika, aidha anauliwa au anauliwa nusu kufa, ndiye anatumika kama chanjo, na anakubalika kutumika kama chanjo baada ya utafiti wa muda mrefu sana.
Waziri huyo.
Leo hii chanjo yetu siku 2 imetokea hii chanjo, lakini kibaya zaidi chanjo hii sio mdudu wa corona, ni kitu kimetengenezwa kinaitwa mRNA ambayo kinaenda kugusa DNA yako wewe, kinaenda kwenye chembe-chembe za urithi. Kama inaenda kugusa chembe-chembe za urithi na kudanganya chembe-chembe zako za urithi zitengeneze protini zinazofanana na protini za corona, tunatakiwa kujiuliza maswali. Je, inaishia hapo hapo kugusa hilo moja au inagusa mambo mengi zaidi? Ni lazima tujiridhishe kama nchi. Hiyo ni moja.
Waziri huyo.
Lakini ya pili, ndugu yangu, rais wetu alisema hii chanjo tunaiogopa, sio salama, tusiinunue wala tusiingie huko. Mataifa mengine yamechukua hiyo chanjo na zimetumika fedha kununua. Leo mataifa yayo, najua kwamba mataifa yayo yameanza kusema hiyo chanjo haifanyi kazi.
Zimetumika nini? Zimetumika nini? Fedha. Waziri anasema imetumika nini? Fedha.
Ingekuwa Tanzania tumechukua hela ya masikini ambaye hana maji, tumekwenda kuchukua baada ya miezi miwili, tunakuja kusema hiyo chanjo haifanyi kazi, tunakuja kusema hiyo chanjo ina madhara, tunaanza kuikataa. Leo tungekuwa na hali gani? Kwa hiyo Tanzania sisi tunachosema hapa, Tanzania haikataani na dunia, lakini Tanzania iko makini kuhusu watu wake. Sio swala la kwamba nani kasema nini kutoka nje. Vyombo vya habari vimenunuliwa, vinalazimisha kufanya nini? Sio kwamba NGO fulani zimenunuliwa zinataka zina pressurize kufanya nini.
Vyombo vya habari vimenunuliwa, anasema waziri.
Sisi Tanzania scientifically tumekithibitisha nini? Kwamba kiko salama kwa watu wetu. Vitu vyote ambavyo vinakuja leo Tanzania, iwe chanjo iwe dawa, zote zimeshathibitishwa. Maana yake Tanzania iachiwe muda na dunia iachiwe muda tuthibitishe.